Awali ya yote, salamu alaykum. Mko poa? Ndio maana nimefika. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kufika hapa kukutana na familia ya mpira, inapendeza sana. Tuje kwenye swali la mheshimiwa hapa, ni kwamba mpaka tumefika Arusha leo ni kwamba tumejiandaa kucheza fainali kesho. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba timu yangu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, mchezo wa fainali, na fainali siku zote inajulikana kwamba lazima mshindi apatikane. Kwa hiyo kwa kujua hilo na kutambua hilo na kufahamu hivyo, basi maandalizi ya kucheza mchezo huo yamekamilika, na ndio maana toka jana tuko hapa Arusha.
Swali.
Mwalimu, pengine hii ni fainali yako muhimu zaidi ambayo Yanga wanaiwaza kwa sababu itakupa option nyingi sana. Kwanza kucheza mchezo wa ngao ya jamii, lakini pili kuenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika.
Ndio.
Mentality wachezaji dressing room wana hali gani, lakini wewe ukiwa kama kocha pressure yako iko kwa namna gani?
Asante. Nataka niseme kitu kimoja tu. Kama nilivyosema awali, jibu langu la awali kwamba tumejiandaa. Tunacheza na timu kubwa, tunacheza na mabingwa wa nchi, tunacheza na timu yenye wapenzi wengi, timu ya wananchi. Kwa hiyo vijana wangu wanalijua hilo na wanalifahamu na wanatambua. Kwa hiyo kucheza na timu kama hiyo, maandalizi yake yanajulikana. Kwa ujumla kwamba vijana wako vizuri kucheza na hiyo timu yenu ya wananchi. Tuko vizuri.
Dada pale.
Mwalimu, Yanga walitangaza ubingwa wakiwa mbele ya Coast na kesho ni fainali ambapo pengine tena lolote linaweza likatokea.
Ndio. Ndio.
Wachezaji wamejiandaje kisaikolojia kuhakikisha kwamba wanapambana, kwa sababu mara ya kwanza walichukua ubingwa wakiwa na nyinyi na kesho fainali wakiwa na nyinyi tena?
Ndio. Ndio.
Mmejipangaje kisaikolojia?
Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri dada yangu, wala usio na shaka. Lakini niwaambie kitu kimoja, tulikutana nao kwenye ligi. Na kweli ndio wapongeze, wametushinda mechi zote mbili, wamechukua alama 6 kwetu. Lakini mechi ya kesho haitafuti alama. Mechi ya kesho inahitaji matokeo. Na tuko tayari kutafuta matokeo katika mchezo wa kesho.
Naitwa Godson natokea Mega FM Radio.
Ndio kaka.
Kocha, kwanza hongereni kwa kufika katika hatua ya fainali kwanza.
Asante sana.
Lakini tunaona michezo yenu miwili ya mwisho dhidi ya Kagera na mchezo wenu ambao mliweza kucheza na Azam kufika hadi dakika zile za kucheza mikwaju ya penalti.
Ndio. Ndio.
Umesema mmejipanga, labda mipango hiyo mmejipanga kwa kucheza penalti au kumaliza dakika 90 zile za mwanzo zile?
Asante. Ni hivi jamani, haya mashindano utaratibu wake ni wa mtoano. Kwa hiyo penati ni moja ya kanuni ya kutafuta mshindi katika mashindano ya mtoano. Au sio? Kwa hiyo Kagera wale tulifika kwenye swala lazima mshindi apatikane, tukawatoa kwa penati. Tukacheza na wale waheshimiwa wa Azam, tukafika mpaka dakika 120, ndivyo sivyo? Tukawatoa kwa penati. Sasa mashindano lazima apatikane bingwa na staili yake ni ya mtoano. Kwa hiyo tumejiandaa na kuja kushindana ili tutoane. Kwa hiyo tuko tayari kumtoa mtu.
Swali.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam shehe wangu.
Mwalimu, kurejea kwa nahodha wako Mtenje Albano kunaongeza nguvu kiasi gani kwenye kikosi?
Alhamdulillah, swali zuri sana. Unajua kwanza Mtenje ni kijana wangu, kutoka under 20. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji ambaye ana mchango mkubwa kwenye timu yako inakuwa ni faraja kwako. Kwa hiyo naamini kabisa katika mchezo wa kesho Mungu ajalie salama ataenda kutimiza wajibu wake. Lakini tuendelee kumwombea, alitoka kwenye majeruhi, amekaa pembeni kwa muda mrefu na amerudi. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Amekuja kujoin na wenzake. Basi tuwaombee tunao kesho wakatimiza wajibu wao.
Naam, kocha, rekodi zinazungumza tu kwamba haujawahi kucheza fainali ukiwa kama kocha kwenye kombe hili, lakini kiuhalisia ni kwamba wewe ni kocha ambaye tayari umeshacheza mpira tena kwenye level kubwa tu.
Ndio.
Kama mchezaji inakuhitaji kitu gani kushinda mechi zenye pressure kubwa kama hii ambayo unaamini kabisa kwamba ni lazima mshindi apatikane na kwa namna yoyote ile? Dhidi ya Yanga Umezungumza kwenye mechi zilizopita, kwa maana imekufika mpaka katika mikwaju ya penalty ndio kupata ushindi, lakini mechi kama hii kubwa, wewe ukiwa kama kocha ambaye tayari mpira ushacheza, kwa wachezaji wako ni namna gani unawajenga ili kupata ushindi katika mchezo kama huu?
Swali zuri sana. Na mechi hii ya mtoano narudia. Kuna ndugu zangu, kuna ndugu zangu wa kusini pale Makonde hapa. Eh? Ehe, sasa kama nitakuwa nimekosea kidogo mtanisahihisha. Nina Mungu amrehemu mwenyekiti wangu alikuwa wafati. Alikuwa meneja wangu timu ya taifa 89 tukiwa hapa, tukiwa kempo timu ya taifa. Alhaji Mudini Ndolano. Tulikwenda naye kwenye mashindano ya Challenge Cup Nairobi. Tukakuta mvua kweli kweli kule. Leo inabidi niliseme wazi. Yule mzee akaenda akanunua viatu kwa pesa yake vya kuweza kukidhi ile hali ya mvua. Lakini alituambia neno la Kimakonde nalikumbuka mpaka leo. Sasa wale wa Makonde kama nitakuwa nimelikosea basi mtanisahihisha. Akaniambia likumbi na hauli. Yaani maana yake siri ya jandoni haitolewi. Kwa hiyo kaka, siri ya jandoni sitoi.
Turudie huo msemo.
Likumbi na hauli. Kwa Makonde kama nimekosea kidogo mnisamehe, lakini maana yake ni kwamba siri ya jandoni haitolewi. Kwa hiyo sitaitoa. Tutaiona kesho Mungu akipenda.
Mwalimu, mchezo wa nusu fainali ulikuwa hapa hapa dhidi ya Azam, moja kati ya mchezo ambayo tuliona nguvu ya Coast kwenye kutengeneza mashambulizi.
Ndio. Ndio.
Tengeneza mashambulizi mengi sana, lakini hatimaye mechi ilienda kwenye penalties.
Ndio.
Changamoto ilikuwa ni nafasi nyingi mlizozitengeneza hamkuweza kuzitumia.
Ndio. Ndio.
Mnaenda kesho dhidi ya Yanga, timu kubwa pia, mmejiandaa kiasi gani kutumia nafasi ambazo mtakuwa mkizitengeneza?
Ndio. Ndio. Jibu langu rahisi tu. Tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Kila ambacho tumeweza kujifanyia mazoezi na kufanyia kazi, inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho vijana tuwaombee wakatimize wajibu wao. Nafikiri tatizo linaweza likapungua kidogo.
Asante. Coach, kwa sisi ambao tulikuwa kwenye mchezo wa Tanga juzi, wakazi wengi wa mji wa Tanga wamekuwa na hamu na hamasa kubwa, hasa wale mashabiki wa klabu ya Coastal kuona na wao wanaipata nafasi walioipata Namungo, Biashara, KMC ya mashindano ya kimataifa kwenda katika jiji la raha, jiji la mapenzi la Tanga.
Naam bwana. Ndio. Yeah. Naam. Ndio. Ndio.
Wewe ni kocha, umebeba dhamana kubwa, neno lako ni lipi kwa mashabiki wa Coastal dunia nzima kuelekea kwenye kimbembe cha kesho?
Ndio. Kwanza kabisa mimi nina na philosophy yangu ambayo si ingine labda inakera au inaudhi, lakini mimi naamini kwamba supporters wetu, fans wetu, shabiki wetu, wapenda mpira wa Tanga ni mchezaji wangu wa 12. Hawa waheshimiwa wakiona watu wale pale, nao wanajua kwamba wenzao wamekuja kuwaunga mkono. Ninaamini kiasili Coastal Union ni washindani. Unajua alama yetu hii? Nani anamjua huyo? Fox. Unajua kazi yake? Hata uwindaji wao na uwinda kwa group. Ni washindani kiasili. Kwa hiyo nataka kusema kiasili si Coastal Union ni washindani. Na hata wale fans wetu na shabiki wetu ni washindani, wanalijua hilo. Najua kabisa dhamana tuliyopata ni kubwa. Tunacheza na timu kubwa yenye ushawishi wa kutaka kuchukua ile kombe. Ni kweli timu yoyote ile inapoingia kwenye mashindano, mwisho wa yote lazima achukue kikombe. Kwa hiyo naamini hivyo, tunawaheshimu Yanga kwenye hilo. Kwa hiyo naamini kabisa ni kwamba wale waheshimiwa kutoka Tanga, kwamba vijana ambao wako huku wanalijua hilo, wanatambua hivyo, wanafahamu hivyo na wako tayari kuitetea Coastal Union kwa ajili ya heshima ya mkoa wa Tanga.
Asante, naitwa James Samuel kutokea.
Inshallah ndio slogan yetu, boli itembee. Na inshallah boli itatembea. Unajua siku zote kila mmoja lazima atengeneze kitu chake. Na mimi nawaambia hawa, nawaambia imekuwa kina Mgunda walichukua ubingwa 88. Kina Mgunda walicheza fainali ya Afrika Mashariki Nairobi 89, wengine hawajazaliwa. Je, nyinyi mnataka mtengeneze nini? Ni wakati wao sasa na wao kutengeneza legacy wao. Kwa hiyo mimi ndio ninachowaambia, ya kwetu ilishapita, tabaki historia. Sisi kama Coastal Union, mimi na msaidizi wangu Mwalimu Joseph na wachezaji wengine tuliopita, tulikuta kuna historia pale Coastal Union. Coastal Union ilichukua kombe la Ufuma. Nani anajua Ufuma? Ile kombe lilitolewa na Mwalimu Nyerere. Operation Futa Madeni. Labda leo mlikuwa mlelewe. Coastal ilichukua.
Baada ya kuichukua ndio historia ikabaki hiyo. Coastal ilichukua Ufuma, Coastal ilichukua Ufuma. Sisi 88 tuka break ile rekodi. 89 tukajaribu tena tuingie labda tuchukue ubingwa wa Afrika Mashariki, ndio rekodi iliyobaki hapo. Kwa hiyo sasa ni kazi kwao nao sasa. Mungu amejalia wamepambana mpaka wamefika hapa. Wao sasa ni wakati wao kutengeneza rekodi ya kwao. Nachoshukuru, nilicheza 89 nikiwa captain wa timu ya Coastal Union Nairobi. Leo nimeingia finali ya FA kama mwalimu. Inshallah kwa uwezo wa Allah kheri itapatikana. Niombe, msemeni amina.
Maswali matatu ya mwisho. Nasib.
Sawa. Kocha Mgunda, kwa sasa ambao unafahamika pia kwa jina la Pep wa Bongo.
Naam. Ha. Ehe.
Kwanza hongera kwa kufika fainali, lakini kwenye yote ambayo umeyazungumza umesema kwamba mmejiandaa vizuri, lakini pia umewaita mashabiki wa Coastal Union waje, lakini neno lako pekee ndilo ambalo litawafanya hao mashabiki ambao umewaita waje na wawe na ile motivation ya kuhakikisha kwamba tunaamini kwamba kwa kile alichokizungumza mwalimu, basi timu yetu tunaweza tukarudi na chochote pale Tanga.
Nashukuru. Ndio. Ndio.
Pengine nyinyi kama benchi la ufundi na club, uhitaji wenu nini? Kwa sababu katika yote ambayo umeeleza, lakini hujasema malengo yenu ya Coastal Union katika hii finali mnahitaji nini zaidi?
Nilikuwa sijamaliza kwa sababu sijaondoka. Kwa hiyo nilikuwa lazima niseme tumeingia kwenye mashindano haya kushindana, kutafuta nafasi, ikiwezekana kuwakilisha nchi, ndio maana yake. Vinginevyo tusingekuja, tusingetoka kutolewa huko na Yobe au si nani, tungetoka. Lakini mpaka tumefika hapa ni kwamba tuna kazi tumetumwa na Wanatanga, serikali ya Tanga, wapenda mpira wa Tanga. Mpaka kufika hapa inajulikana kwamba tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo kubwa ni kwamba kwenye mpira kama nilivyokuambia, kesho ni mechi ya mtoano. Ni lazima mshindi afanye nini? Apatikane. Ukipata ni neema na ukikosa pia ni neema.
Kwenye hicho mnakitaka kipi?
Kwenye fainali mwisho wake ni nini? Naam? Ah, huyu kaka. Ushinge fainali wataka nini?
Kombe.
Ah, sasa. Sasa kama kuna kombe, kuna ilizi, vyote vitu tunavihitaji Mungu akipenda.
Amani.
Mwalimu, umesema kwenye nembo yenu kuna mbweha na sifa yake kubwa ni kusaka.
Ndio.
Kwenye mechi mbili Fiston Mayele ameweza kuwafunga ikiwa Mkwakwani pamoja na Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio.
Kesho mkiwa kama mbweha, mmejiandaa vipi kuweza sasa kumlinda akiwa kama kitoweo Fiston Mayele kuweza kuwaadhibu?
Ndio. Kwanza niseme kitu kimoja.
Naam.
Hatuchezi na Mayele kesho. Coastal Union kesho inacheza na Yanga Afrika. Kwa hiyo kama Mayele atakuwa kwenye Yanga, basi tutakutana na Yanga kina Afrika. Tucheze na mtu.
Swali moja la mwisho.
Yeah, Mgunda, hongera sana kwanza kwa kufika katika hatua hii.
Ndio bwana.
Mimi nilikuwa nataka nifahamu kuhusiana na matumizi ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha.
Naam.
Umepata faida ya kucheza nusu fainali hapa na Azam ukafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Kesho unakwenda kucheza fainali na Yanga.
Ndio.
Mara nyingi hizi timu zetu kubwa zinasema wanapotumia uwanja wa Mkapa wanakuwa na uhakika mkubwa wa kupata ushindi.
Ndio.
Wanapokuwa viwanja wanavita vya mikoani kidogo vinawapa ugumu. Wewe sasa unapata faida hiyo ya hasara ya upande wao. Unafikiri umejiandaje kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuwa faida kwako kesho?
Kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho tutumie vizuri uwanja wa Sheikh Amri Abeid tupate matokeo kama yale ya nusu finali. Sawa mzee? Umeridhika?
Na nilikuwa nataka nifahamu uwanja jinsi ambavyo unauona wewe, je,
Asante kocha Mgunda.
Ngoja.
una faida kwako? Kwamba wao wanasema kwamba uwanja huu kwao si mzuri kiasi kama ambavyo wangetumia uwanja wa Mkapa.
Ndio.
Na wewe kwenu ambao nyinyi mnatumia viwanja vya mikoani unasema kwamba mmevizoea.
Ndio.
Ndio nilikuwa nataka nione wewe umejiandaje kwa kutumia faida hiyo kuweza kupata ushindi.
Nimeshatoa jibu rahisi. Nimesema na nashukuru sana, nitafurahi kama matokeo yatakuwa kama yale mechi ya nusu finali. Si ndio jibu lake hayo? Nusu finali tulipata matokeo gani? Asalamu alaykum.
Sawa, huyo ni kocha wa Coastal.